Wake Mungu. Sasa hapa we are speaking of us as women. Sisi kama wanawake tumezungukwa sana na tumezungukwa na mazingira ambayo yanatupa tafsiri ya sisi ni nani, yanatuambia who you are. Tumetokea kwenye experience au niseme kwenye background za maisha mbalimbali, na kutokana na malezi yetu na makuzi yetu na watu ambao walitulea, iwe ni wazazi, iwe ni kukuta wazazi wapo, lakini kuna watu wengine wamekulea, wao walikuwa na tafsiri ya kukwambia kwamba who you are, wewe ni nani, kwamba wewe ni hiki, wewe ni kile, unaweza hiki, hauwezi hiki, wewe sio wa kusoma, au wewe ni wa kusoma tu, haya mengine usihangaikie, haya mambo hayakuhusu, ni ya wanaume. Kwa hiyo tumezungukwa na maneno mengi na tafsiri nyingi katika dunia hii ya sasa hivi ya kutuambia kwamba who we are, kwamba wewe ni nani. Sasa kwa sababu nimesema kwamba huwezi ukafahamu wewe ni nani mpaka umjue yule ambaye amekuasisi. You can't know who you are until you know who you are, mpaka ujue wewe ni wa nani. Kwa hiyo huwezi ukajitafsiri kwa namna ambayo wanadamu wanataka wewe ujitafsiri. Kuna namna ambayo Mungu anakupa tafsiri ya wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Zaburi hiyo hiyo sura ya 45, sura ya 45 hiyo ya Zaburi, tutaangalia mstari wa 10 na wa 11. Mstari wa 10 na wa 11 nasema, sikiliza binti, ufikirie. Oh, nini nasoma tafsiri ya Habari Njema. Swahili Version. Aya, nasema sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe msujudie. Kwa hiyo neno la Mungu linakuja anatuambia kwamba tuwasahau. Hasemi neglect, anasema forget. Anasema sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Yaani hapa anapozungumzia ni kwamba sahau yale yote ambayo, ile information yote ambayo umekuwa fed kuhusiana na maisha yako na kuhusiana na wewe ni nani. Sahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Sahau vile vitu vyote ambavyo ulikulia, yale mazingira ambayo ulikulia yakakupa limitation, au yanasema yakakupa a very myopic view of who you are. Alafu anasema sahau hivyo vyote vyote, ukamtazame nani? Mfalme. Anasema naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe msujudie. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Biblia inaeleza kidogo hapo kile kitu ambacho Yesu alifanya baada ya kufa na kufufuka kutoka kwa wafu. Inasema kwamba ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa Mungu anatuonyeshia kabisa kwamba sasa yeye alichokifanya ndani ya Kristo ni kwamba ametufanya sisi kama watoto wake, kama mabinti zake, ametufanya kuwa wafalme na makuhani. We are royalty. We carry the royal God. We carry the presence of God. Tumebeba heshima ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebeba hadhi ya kifalme. Kwa tafsiri yetu inatoka kwa mfalme na sio kwa baba yako ambaye alikulea. Inawezekana na yeye pia amelelewa katika mazingira magumu. Kwa hiyo yeye anavyoona ni vile vigumu, kwa hiyo naye anakutafsiri wewe kutokana na yale mazingira yake magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio jinsi ambavyo huyo ndugu yako ambaye unaishi naye jinsi anavyokuona. Inawezekana yeye kwa sababu ya maumivu na majeraha ambayo anayo ndani, na yeye anayatoa kwako. Kwa hiyo yeye anakutamkia maneno mabaya kutokana na maumivu ambayo tayari yako ndani yake. Na siku zote mtu aliyejeruhiwa yeye anaenda naye anaongeza majeraha kwa wengine. Hurt people, they hurt other people. Watu wenye majeraha wanawajeruhi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijitafsiri, huwezi ukajitafsiri kwa namna ya kimwili kama binti wa mfalme. Tafsiri yako inatoka kwa mfalme. And the word of God says that the word of the king is power. Eh? His word is forever settled. Neno lake linadumu hata milele. Kwa Unapaswa kujitafsiri jinsi ambavyo baba yako wa mbinguni anakutafsiri. Jinsi vile ambavyo baba yako wa mbinguni anavyokuona ndivyo unavyopaswa kujiona. Na kama nilivyosema.